Umejitokeza kwenye msimamo wa ligi ambao jana tuliutoa. Kwenye msimamo wa ligi jana ulionyesha African Lyon yuko nafasi ya 20 na Kagera Sugar yuko nafasi ya 19. Lakini baada ya huo mkanganyiko tumekaa leo kuwaita watu wetu wa data waangalie mkanganyiko umetokea wapi, kwa sababu cha kwanza tulijielekeza kwenye kanuni baada ya msimamo wa mwisho kutoka, maanake tulikwenda kwenye kanuni ya 7 inayozungumzia mshindi, na kwa mujibu wa kanuni ni kwamba timu zinaanza kutenganishwa kwa point, zikilingana kwa point zinatenganishwa kwa goal difference, maana ya unatoa magoli ya kufunga na kufungwa. Zikilingana hapo unakwenda kwenye timu ambayo imefunga magoli mengi. Zikilingana hapo unakwenda kwenye aggregate, kwa maana ya timu hizo mbili tu zilipokutana kwenye mechi zao mbili walizocheza, nani alipata maximum point au magoli mengi au goal difference yake ilikuwaje. Zikilingana hapo sasa unakwenda tena kwenye nani alifunga magoli mengi ugenini, na zikilingana tena hapo, maana yake hakuna njia nyingine zaidi ya kuzikutanisha hizo timu kwenye neutral ground ili zicheze upate nani yuko juu. Kwa hiyo mkanganyiko ambao ulikuwa umejitokeza kwenye swala la goal difference kati ya Kagera Sugar na Stand United, kwa sababu ndio iliyokwenda baada ya timu hizo kuonekana zimelingana kwenye goal difference, kilichokwenda kuwatenganisha kabla ya ufafanuzi huu au marekebisho haya ni kwamba ulikwenda nani amefunga magoli mengi. Kwa hiyo baada ya watu wetu wa data kupitia data, tumekuja kubaini kwamba kulikuwa kuna makosa katika kuingiza matokeo ya mechi ya Mei 16 mwaka huu kati ya Kagera Sugar na Stand United. Katika mechi hiyo matokeo yalikuwa ni 3-1 in favor of Stand United, lakini matokeo yalikuwa yameingizwa kwenye msimamo yaliingizwa 3-0 in favor of Stand United. Ndio maana goal difference kule imeenda imelingana. Kwa hiyo baada ya marekebisho sasa goal difference imebadilika kwamba Kagera Sugar ana negative 10 na Stand United ana negative 12. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapo, kwa sababu nilisema kitu cha kwanza baada ya point kinachotenganisha timu ni goal difference. Kwa hiyo kwa marekebisho hayo, maana yake sasa Kagera Sugar anakwenda nafasi ya 18 na Stand United anakwenda nafasi ya 19. Ni jambo ambalo kidogo limeleta, of course limeleta mshtuko, kwa maana watu wanaofuatilia ligi ni wengi, wanaofuatilia mpira wa miguu Tanzania ni wengi. Kwa hiyo na sisi tumeliona hiyo changamoto au iliyojitokeza, lakini moja ya hatua ambayo tunachukua mbali ya marekebisho yao ni kwamba wale wahusika na hizo data tutawachukulia hatua za kinidhamu, kwa maana hao ni wafanyakazi ambao wameajiriwa. Taratibu za kinidhamu za wafanyakazi ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo zitachukuliwa hatua ili kuhakikisha kwamba watu wanaongeza umakini katika ufanyaji au utunzaji wa hizo data. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotokea. Kwa hiyo sasa tunachokwenda sasa hivi baada ya huo msimamo tunakwenda kwenye playoff. Playoff tutaicheza kuanzia tarehe 2 na mechi za marudiano zitakuwa ni tarehe 8. Kwa hiyo playoff itakuwa kama ifuatavyo: tarehe 2 tutakuwa tuna mechi ya Pamba na Kagera Sugar, na hiyo tarehe 2 tutakuwa tuna mechi ya Geita na Mwadui, na mechi za marudiano zitachezwa tarehe 8 kwa maana ya Kagera Sugar na Pamba na Mwadui na Geita. Baada ya hapo sasa tutakuwa tuna table ya mwisho kabisa ambayo inaonyesha sasa ni kina nani wamerudi daraja la kwanza na kina nani wamepanda kucheza Premier League, au kina nani wamefanikiwa kubaki kwenye Premier League baada ya playoff, au kina nani wamefanikiwa kupanda baada ya playoff, au kina nani wamefanikiwa kubaki ligi daraja la kwanza baada ya kucheza mechi za playoff.